Asante Sheikh Yusuf, Allah kuzidishie. Watukufu wa Islamu, watukufu mahujaji, maneno ya dini kusema kweli hayaishi hamu. Hata tukiamua kuwasimamisha mashehe wote waliokuwa mbele hapa, bado mtataka ladha yake na mtataka waendelee. Lakini kwa kuwa tumeshaweka nidhamu kwamba kuna muda wa mawaidha na pia kutakuwa na muda wa faragha, kwa hiyo tutakwenda katika ratiba yetu ile ile. Sasa hivi namwita msemaji wa mwisho kwa sasa hivi, naye ni Sheikh OthmanMaalim. Yeye ndo atakuwa msemaji wa mwisho kabla ya kusubiri wakati huo wa swala ya adhuhuri na alasiri ambao tutazichanganya kwa adhana moja na ikama mbili. Kwa hiyo Sheikh OthmanMaalim, falyatafadhal mashkuran.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anatoka Madina anapita katika Dhul-Hulaifa, kushika njia kuelekea Makka hapa tulipo, na watu wakisema maneno kama haya niliyoyasema na mkayajibu. Jibril alimshukia Mtume akamwambia, mur ashabaka liyarfa'u aswatahum, waamrishe masahaba zako wanyanyue sauti zao, bitakbir bitalbia, takbirat hizi au talbia. Kwa sababu gani? Ni katika shiari al-hajj, katika mambo ambayo yanaitangaza na kuonyesha kwamba kweli wao wapo katika hija. Lakini pia Mtume akasema afdalul hajj al-hajj wa-thajj, hija iliyokuwa bora ni ile hija ambayo kunasikika sauti hizi za juu kabisa kwa talbia na kumwaga damu za wale vichinjwa walioagizwa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kwa hiyo tusione ubakhili kila tukipata fursa kunyanyua sauti zetu kwa ajili ya talbia, tasbih, takbir, tahlil, ndio mambo yake katika viwanja hivi. Lakini min dawai surur, miongoni mwa mambo yanayotia furaha kubwa ni kwamba sisi tuko katika kiwanja alichokuwepo mwenyewe mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Hapa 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 ambapo sisi leo tupo. Tukiwa kule nyumbani tunasema huko Makka, lakini leo tupo wenyewe qalban wa qaliban billahmi waddam. Aliposimama pengine tunakanyaga sehemu alizokanyaga mtukufu wa daraja Mtume Muhammad. Lakini pia yupo na sahaba zake ridwanullahi ta'ala alaihim jamia, watu 100,000 na takriban na 20,000, pamoja na mwalimu wao, mwalimu wetu Mtume Muhammad katika viwanja hivi vya Mina, hivi vya Arafa, katika sehemu kulipokuwa na Masjid Namira. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akatoka akasimama katika sehemu ndogo pale inaitwa Wadi Urana, kisha akasema maneno yake pale, na miongoni mwa maneno leo yanatafsiriwa takriban kwa lugha zote za dunia, khutba ambayo aliikariri Mtume kwa umuhimu wake katika viwanja hivi na vya Mina na kule katika Jamarat. Basi tujue kwamba tuko pahala patukufu, pahala pakubwa, na mtume wetu Muhammad ametupa maelekezo kadha wa kadha wakati alipokuwa hapa. Ndugu zangu, huwa nasema mzungumzaji wa mwisho huwa anaonewa sana, na maneno hayo wanasema wanachuoni wa elimu al-ijtimaa, wanasema miongoni mwa watu wenye kuhurumiwa ni watu wenye kuzungumza mwanzo au mwisho. Yule wa mwanzo huwa hajui aseme nini, Lakini yule wa mwisho huwa yale yote yanayotakiwa kusemwa pale huwa yashasemwa. Wewe wamenionea sana, lakini kwa sababu leo ni siku ya Arafa, tena siku ya Ijumaa, mimi nimewaombea dua, nimewasamehe. Leo ni siku kubwa. Hapa tulipo ni pahala pakubwa. Mmoja alikuwa akimwambia mwenzake, huna tuskabu al-adharat watatanazzalu ar-rahamat. Hapa unajua tulipo ni wapi hapa? Hapa ndipo panapomwagwa machozi. Hapa ndipo panaposhuka rehema za Allah. Hapa ndipo zile bishara njema njema zote kama tulizozisikia hapa kwa msemaji kabla yangu Sheikh Yusuf, Allah amhifadhi, kwamba salamu special kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa Bwana Mtume. Inna Allaha yuqri'uka salam wa yaqulu laka laqad ghafartu li ahli Arafat wa ahli al-mash'ar. Waambie hao watu wa Arafa nimewasamehe. Mnaonaje maneno haya? Kama ndo sisi hapa, anakuja mtangazaji anatutangazia kwamba kuna salamu, mmeambiwa nyote mmesamehewa makosa yenu. Na ni sisi kweli, kwa sababu Umar radhiyallahu ta'ala anhu akauliza, hii ni special kwetu sisi tu au kuna na wengine wataingia? Akasema naam, hadha lakum khassa waliman ata ba'dakum ila yaumil qiyama. Hii ni yenu special, lakini kwa ajili ya wale wote watakaopita hapa kwa kazi kama hizi tunazozifanya sisi na ibada hizi, nao pia itawaenea mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo tangazo hili linatuhusu. Mtume anatupa salamu kwamba Mwenyezi Mungu ametusamehe watu wa Arafa na watu wa Mash'aril Haram watakaokuwa katika viwanja hivi vitukufu vya Hija. Lakini pia wakati ambapo sisi tutakuwa hapa ni wakati mzuri sana wa kumbembeleza Allah. Mtume wetu alipokuwa hapa jioni, jua linazama, alinyanyuka katika sehemu alikokuwa amekaa, sehemu alikuwa amesimama. Na by the way, pale aliposimama alitamka maneno, kwa sababu alijua kwamba watakaokuja huko wanaweza wakapata ishkali. Akasema, waqaftu huna, mimi nimesimama hapa. Na aliposimama karibu na Jabalur Rahman, ambalo ni maarufu hapa, sehemu baina lauhatain, pale ndipo mtume aliposimama. Akasema, mimi nimesimama hapa tena, wa arafatu kulluha mawqif, lakini hapa Arafa popote utakapokuwepo basi ni pahala ambapo nimeagiza mimi watu wawepo hapo. Kwa hiyo hapa aliagiza mtume, maadamu ni Arafa, ndio hapo pahala ambapo mtume sallallahu alaihi wasallam ametaka sisi tuwepo. Wakati anasimama mtume anakwenda kulitizama jua, waqad aushakat ala alghurub, jua linaanza kuzama, ule wakati wa kutaka kuondoka katika viwanja hivi. Mtume akasema, ma baqiyat min yawmikum hadha, ma baqiyat min dunyakum hadhihi illa kama baqiya min yawmikum hadha. Anasema haijabaki katika dunia yenu hii ambao mnaishi isipokuwa kadri ya kama kilichobaki kutokamana na siku yenu hii ya leo. Hapa kuna mawaidha mazito, lakini pia kuna ujumbe mzito. Anasema Mtume, hii dunia hii ambayo sisi tunaishi imeshamaliza siku zake. Kilichobakia kumalizika kwa dunia ni kama ile siku ilivyokuwa jua limechomoza, sasa liko katika sehemu ya kuzama. Baina ya pale lilipo na kuzama kwake ndiyo baina ya dunia na kumalizika kwake. Sasa hapo ujue ni 14 qarnan min az-zaman. Ujue hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, imepita miaka 1400 imemalizika. Sasa ikiwa wakati ule ndo kidogo tulitazama, sasa hivi si ndo kumekucha? Kwa hiyo sura hii ambayo Mtume anatupa hapa ni sura ya siku ya Kiyama. Kama ingelikuwa haya Mahema hayapo, ingekuwa unaona tu watu wametapakaa kila pahali, ungekuwa unaona viumbe wengine wanakwenda huku, wengine wana... Sasa hivi ukitoka hapo barabara utaona hiyo picha. Image hii ndo ile ile image ya siku ya Kiyama. Kwa nguo ni mbili zile ambazo mtu atavishwa wakati ameaga dunia hii na hana chochote kingine ndani yake, ana amali yake tu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsubiri, na maneno ni makali. Allah anasema, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Ndio image hii ambayo sisi leo tunaiona katika ardhi hii ya Arafat. Ndugu zangu, sisi sote tuliokuja hapa, kama Mwenyezi Mungu anatupa nafasi ya kuonana, mizigo ya madhambi mtu aliyoibeba kutoka kwao amekuja nayo hapa, kila mmoja angemshangaa mwenzake. Lakini ninakupeni bishara kwamba mizigo hiyo si chochote, si lolote mbele ya msamaha wa Mwenyezi Mungu unaopatikana hapa kwa siku ya leo. Abshiru, nakupeni habari njema. Makontena ya madhambi tuliyoyachuma, kama tutatumia vizuri nyakati zetu hapa, basi Allah anatuambia, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Hayo ndiyo madesturi yanayotokana na maamuzi ya Allah juu ya viumbe vyake. Lau balaghat dhunubuka amama anana sama thumma astaghfartani la ghafartu lak, dhambi zako hata zifike mawinguni, lakini ukiniomba radhi, ukiniomba msamaha, mimi nakuahidi nitakusamehe. Hivi ndivyo Allah anaamiliana na sisi. Katika asri moja alipatikana bwana mmoja akiitwa Abu Nawas. Ulama baadhi yao walimhukumu kwamba huyu ni zindiq, wengine wakasema ni fasik, wengine wakakaribia hata kumtoa katika Uislamu kwa maneno yake mabaya alikuwa akiyasema. Mfano mmoja wa neno mabaya aliwahi kuyasema, alikuwa akisema, da'il masajida lilubadi yaskunuha watuf bina hawla khammarin liyasqina ma qala rabbuka wailun lilula sakiru wa innama qala wailun lilmusallina. Anasema waache wasali, sisi twende tukatafute pombe tulewe. Mola wako hakusema adhabu kali kwa wenye kulewa, lakini kasema adhabu kali kwa wenye kuswali. Bila shaka ukiyasikia unatetemeka. Kuna maneno mabaya kuliko hayo. Anasema kuambia wailu lilula sakiru, adhabu kali kwa wanywaji pombe, kasa wailu lilmusallin. Hata mmoja katika wanachuoni aliposikia habari zake kwamba huyu bwana kafa, sasa mimi siendi kumswalia. Maneno yake mnayajua mabaya aliyoyasema. Lakini ikathibitika kwamba huyu bwana karudi kwa Mola wake, na mke wake akawaonyesha baadhi ya mambo ambayo yalikuwa analazimiana nayo kabla ya kutoka roho yake. Akawaonyesha maneno aliyokuwa anayasema. Anasema, rabbi in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu anna afwaka a'zamu. Ewe Mola wangu, dhambi zangu hata zikiwa nyingi kiasi gani, lakini mimi najua kwamba msamaha wako ni mkubwa kuliko dhambi zangu. Hata siku moja makosa yangu hayatoshindana na huruma zako. Ndio mmoja akisema, ana mukhtiun, ana asi, ana mudhnibun. Kasema mambo matatu: ana mukhtiun, ana mudhnibun, ana asi. Huwa ghafirun, huwa satirun, huwa kafi.
Mimi ni mkosaji, mimi ni asi, mimi ni mtenda dhambi, lakini Allah ni ghafirun, ni satirun, ni kafi. Yani anasamehe, anastiri, ndo mwenye kumtosha mja wake. Thalathatun qabaltuhunna bi thalatha, tatu kwa tatu nimezikabili. Wala taghlibanna awsafuhu awsafi, na hakika sifa zake yeye ndizo zitakazoshinda za kwangu. Zile zangu za mudhnibun, mukhtiun, asi zitashindwa tu na zile za ghafirun, satirun, kafi. Huu ndo muamala wa Allah kwa sisi tuliokuja hapa na makontena yetu, mwingine na 40 feet milioni anazo hapa, ndani yake kuna maasi aina mbalimbali, hata Ibilisi hakuwahi kutenda, lakini Allah anamwambia Mtume, anni qad ghafartu li ahli Arafat, nimewasamehe watu wa Arafat. Basi anasema in kathurat in adhumat dhunubi kathratan, dhambi zangu zikiwa nyingi ziwe nyingi vyovyote zitakazokuwa. Falaqad alimtu anna afwaka a'zam, lakini ninachokitambua mimi kwamba msamaha wako Mola wangu ni mkubwa kuliko dhambi zangu. In kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi yajudu wa yastajiru almujrimu, ikiwa Mwenyezi Mungu wewe unaowataka ni wale wazuri tu waliotenda taa, waliofanya mazuri, ndio wanaokutarajia wewe. In kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi, ni nani yule ambaye kwamba yujiru wayastajiru almujrimu, yule atakayewapokea wabaya waende kwa nani? Wale waovu waliotenda dhambi waende kwa nani? Ikiwa wako wewe ni wale wazuri tu ya Rabbi, ikiwa wako wewe ni wale watenda taa tu, sisi tuliotenda dhambi twende kwa Mungu nani atusamee madhambi yetu? Sisi tunakujua wewe tu. Kwa hiyo ad'uka rabbi, anasema nakuita Mola wangu. Ad'uka rabbi kama amartani mutadhallilan, tena nakuomba kama vile ulivyoniamrisha kwamba niombe kwa kudhalilika, kwa unyenyekevu. Fa in radadta yadi faman dha alladhi yarhamu. Sasa mimi nakuomba we ukausukuma mkono wangu ukaurudisha patupu, ukiurudisha namna hiyo na kwa staili hiyo, huu mkono utarehemewa na nani? Haya maombi atayaitikia nani? Ikiwa mkono wangu utarudishwa na Allah, mwambie wewe huna msamaha, wewe potelea mbali. Faman dha alladhi, nani mwingine atakayenipokea? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Anasema mali siwaka ilaika wasila, ya Rabbi, mimi sina mwingine, Mungu wangu ni wewe wewe, na mimi wasila wangu ndo wewe wewe. Mali ilaika wasilatun illa raja, tena wasila nilokuwa nayo mimi ni hope na matumaini kwamba mimi nitasamehewa na Allah. Illa raja wa adhimu afwika thumma inni ya muslimu. Kitu cha pili ni ule msamaha wako ulivyo mkubwa. Kisha cha tatu, mimi ni Muislamu bado sijakufuru, naamini kwamba la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Yule mwanachuoni aliyosikia habari zile akasema, twendeni tukamsalie Muislamu mwenzetu. Hujui mtu anarudi kwa Mola wake wakati gani. Kwa hiyo ndio maana tunaishi kwa kuwaangalia watu bihusni dhann. Hichi ninachokuambia ni moja katika kukupa mfano juu ya msamaha wa Allah na watu wanavyojua kusema na Mwenyezi Mungu hata kama makosa yao ni makubwa. Kwa hiyo wewe usijali juu ya yale yaliyopita katika maisha yako, ukaja hapa ukasema mimi kwa niliyoyafanya, hata haya maji ya Zamzam mnayokunywa kama nitaogeshwa nayo ya kisima kizima, mimi sitakati. Mimi nimekuja tu hapa, lakini makosa yangu mimi Mungu hatonisamehe. Usiseme maneno hayo. Wewe utakuwa miongoni mwa waliosameheka inshallah, pamoja na sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia musikate tamaa na rehma za Allah. Mtume wetu Muhammad alipokuwa katika Wadi Urana akasema, istansitu ayuha nnas, ansitu, enyi watu sikilizeni, nyamazeni, Mtume anataka kutoa bayani, akasema maneno haya nayo tuyachukue tuyafanyie kazi hapa na tutakaporudi. Akasema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Enyi watu, hakika heshima zenu, hakika damu zenu, hakika mali zenu nyinyi kwa nyinyi hizi ni haramu. Usile mali ya mtu kwa haramu, usiharibu heshima ya mtu, wala usimwage damu ya mtu. Tena utukufu wake, ubaya wake ni kama ilivyokuwa usiku au utukufu wa siku ya leo, siku ya Arafa, utukufu wa mwezi huu, mwezi wa Dhulhijja, utukufu wa mji huu, mji wa Makka. Angalia namna Mtume anavyotaka damu ziheshimiwe, heshima ziheshimiwe, mali ziheshimiwe. Lakini katika watu ambao hatuziheshimu damu za watu wala heshima za watu wala mali za watu, tunaingia na sisi Waislamu tulio wengi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema heshima yake na utukufu wake ka hurmati baladikum hadha yaumikum hadha shahrikum hadha, mwezi wenu huu, mwezi wa Dhulhijja, ambao Mtume akisema ma min ayamin al-a'malu saliha fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi, kama mwezi huo. Tena katika mji ambao anasema la uqsimu bihadha albalad, kisha katika siku ambayo anasema alhajju Arafa, siku ambayo Ibilisi anaonekana dhalili kwa rehema nyingi zinavyoshuka, na Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe yanzil, Mwenyezi Mungu anashuka anavyojua mwenyewe subhanahu wa ta'ala katika siku ya Arafa na kuwanyunyizia msamaha wake waja wake na kuwapa bishara na kuwapa hongera. Jauni shu'than ghubra, wamenijia wakiwa ni wachafu, nywele matimtimu, namna alivyo ni watu ambao usafi kwao wanaonekana hawakuujua kwa siku mbili hizi, safari namna ilivyo na sehemu walizokaa. Wamekuja kutaka nini? Yarjuna rahmati yakhshawna adhabi, wanataka rehema zangu, wanaogopa adhabu yangu. Basi ishhadu ya malaikati anni qad ghafartu lahum, shuhudieni nyinyi ni mashahidi malaika wangu kwamba mimi nimewasamehe hawa watu. Tena sio wao tu, na wale watakao wa include na kuwashirikisha katika dua zao. Ndio maana ni muhimu tuwaombee watu wetu, tusiwe mabakhili. Sasa nimekuja mimi hapa na wao wachange pesa zao waje na wao kutafuta msamaha wao. Maana binadamu choyo ndio chake, hususan wanawake. Kwa ajili hiyo basi tuwashirikishe wenzetu, hata kama una mke mwenza kule nyumbani muombee dua na yeye inshallah mwakani aje hapa afanye hija, kwa sababu katika masala yanayoturudisha nyuma Waislamu ni masala ya choyo katika nyoyo zetu, ni kutomtakia zuri mwenzako. Tunatafuta nafasi, wakati gani atakosea huyu aonekani mbele ya watu kwamba hana maana, ni wakati gani atakwenda mchomo katika jambo lake, katika hii taasisi yake yaharibikiwe haribikiwe, ili mwakani asipate hujaji hata mmoja. We uko Arafa lakini unapiga hesabu hizo, uko Arafa lakini unapiga hesabu za kumuingiza mwenzako katika mitego. Mwangalia Ibrahimu Nakhai na mwanafunzi wake Suleiman, mwanafunzi wake Amash. Hawa watu walikuwa wote ni vilema. Mmoja alikuwa na jicho moja, Ama, Ibrahimu Nakhai ambaye ni mwalimu. Mwanafunzi alikuwa jicho na yote mawili yanayo, lakini hayana nguvu ya kuona, kwa hiyo wanafanana. Siku moja Ibrahim An-Nakhai, huyu ni tabi'i katika kibari tabi'in, akamwambia mwanafunzi wake Amash, twende tukaswali katika msikiti mkubwa pale Kufa, tuandamane. Walipokuwa wanaandamana njiani, mwalimu akamwambia mwanafunzi wake, ma dharra law salakta tariqan wa salaktu akhara, hakuna madhara, we kamata njia yako, mimi nikamate ya kwangu. Fa inni akhsha, mimi naogopa, Idha raana sufahaul Kufa, wakituona vijana hawa wa Kufa hapa, watasema maneno, watasema a'war yaqudu a'mash. Angalia jamaa na jicho moja haoni, yeye ndo anamuongoza kipofu mwenzake. Yani wote hawaoni, watasema maneno kama hayo. Yani watatubeza, watatusengenya, watasema maneno ambayo sio mazuri kwetu. Kipofu anamuongoza kipofu, wewe kamata njia hii, mimi nakamata yangu. Mwanafunzi Amash akamwambia mwalimu, ya Aba Imran, utapata hasara gani wewe in athimu wa ujirna, sisi tukipata thawabu wao wakapata madhambi, wakitusengea dhambi zao sisi tutapata thawabu, mwisho watakuwa muflis. Acha waseme. Akamwambia la, subhanallah, seme maneno haya. Yani uko radhi muislamu mwenzako huyo apate dhambi kupitia wewe? Uko radhi muislamu wako aingie katika hatia kupitia wewe? Asema la. Asema bal naslam wa yaslamuna khairun min an nujar wa ya'thamun, tukisalimika sisi wakasalimika na wao ni bora kuliko sisi tupate thawabu wao wapate dhambi. Angalia wenzetu Waislamu walikuwa wanavyopendeleana. Asema la, tusiwape sababu ya kupata makosa. Yaslam wa naslam, ni bora hilo kuliko wao waingie hatiani. Sisi Waislamu sisi leo hilo hatulioni kama ni katika dini, kwamba nafanya fanya ili kumwepusha mwenzangu tu asalimike, ni tabu sana, au namuombea yeye kheri, ni tabu sana. Ndio maana Mtume akasema afdalul a'mal, afdali ya a'mal. Pale alipokuja bwana mmoja anamuuliza, ya Rasulullah, ma ahabbu al-a'mali ila Allah wa man ahabbu nasi ila Allah, ni mtu gani anayependeza sana kwa Allah na ni amali gani inayopendeza sana kwa Allah? Mtume kajibu vitu viwili ghali ambavyo si sana kuonekana katika maisha yetu. Sa ahabbu nasi ila Allah anfa'uhum linnas, mwenye kupendeza kwa Allah mtu ni yule mwenye kuwanufaisha wengine, watu wakapata manufaa kutoka kwake, huyo ndo mtu bora. Wa ahabbu al-a'mal ila Allah sururun tudkhiluhu fi qalbi akhik, na amali bora kwa Allah ni ile furaha unayoingiza katika moyo wa ndugu yako, au takshifu anhu kurba, sio furaha tu, au kumuondoshea kero na tatizo, au tasuddu anhu jua, au kumuondoshea njaa, au takdhi anhu daina, au kumuokoa na madeni ambayo yako juu yake. Angalia mambo hayo. Leo ni Waislamu wangapi wanafanya jambo hili, kuhakikisha wananufaisha wenzao, wanaondoshea wenzao matatizo, wanawakumbuka katika wakati wa haja. Mara nyingine anakuwa anadaiwa mtu mpaka unajua sasa wana kabadilika sana fulani. Hujui kwa nini anadaiwa jamaa na madeni, amekonda kwa atakufa huyu karibuni, mimi mwenyewe namdai hapa na mimi simsamehe huyu hata kama tuko Arafa. Akishakufa wewe ndo wa kwanza unaenda kwa warithi wake, baba yenu alikuwa anamdai, alikuwa rafiki yangu, lakini nishamsamehe. Shamsamehe. Kumbe lililomuua ni hilo deni lako. Ulikuwa una uwezo wa kumsamehe ukampa relief. Bwana, leo tuko Arafa hapa, unajua lile deni langu ulikuwa nakudai, nimekusamehe. Angalau akaondoka hapa na furaha ya kusamehewa makosa na ukamwondoshea ile mizigo. Miongoni mwa mizigo ya kudondosha aliyosema Sheikh Yusuf, kana mizigo ya madeni. Kwa sababu ndugu zangu, Uislamu sio tu hizi ibada. Uislamu ni ile system ya maisha full na muamalat kati yetu sisi, na muamala mkubwa ni katika pesa, katika biashara, katika kuingiliana, maingiliano, urafiki, ujirani. Hapa tupo pamoja, tupo pamoja. Kuna watu hataki kwenda kukaa pahala fulani kwa sababu yuko mtu fulani, hataki kumuona fulani anapita, au hata kumtizama hataki, au hata kumsikia hataki, hata kumuona hataki. Unataka nini? Kwa sababu ule muamala na maingiliano, lilitokea hili au lilifanyika hili au limetokea jambo kadha na fulani na fulani na fulani na fulani.
Uislamu wetu utakamilika kwa mtu kuwa na manufaa kwa wenzake, mtu kuleta kheri kwa wenzake na kuwaondoshia kero na matatizo. Ndugu zangu, leo sio siku ya mawaidha mengi, leo ni siku ya dua nyingi. Lakini miongoni mwa dua zitakazopendeza zaidi, usikubali kuondoka hapa bila hata ya kumwaga chozi kwa ajili ya Allah. Kuna watu kutokea tuzaliwe hatujawahi kulia kwa ajili ya Allah. Kulia tunalia sana kwa mengi, tunalia sana kwa masaibu mbalimbali, tunalia sana kwa mambo ya kidunia, lakini kulia kwa ajili ya Allah mpaka kukae kwa zawadi kwamba miongoni mwa watu 7 watakaokaa katika kivuli siku ya Kiyama, mmoja ni rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu min ad-dam, mtu aliyemtaja Allah, yuko pale kajichimbia chini ya mti anamtaja Mola wake, yuko peke yake pale au yuko na wenzake, dhikri ikampeleka mpaka akadondosha machozi kwa ajili ya Allah. Unaona kwamba kwa maneno tu ni rahisi, lakini kwa matendo ni ngumu. Labda ujisaidie kwa viksi na vitu vingine vingine vikali vikali, lakini hapo utakuwa hujalia. Wengine wanasema si Mtume kasema illa mtabku fatabakau, kama hamjalia basi jilizeni. Kwa hiyo katafute moshi au na vitu vingine vingine, lakini muhimu sana kwa sababu lan yalija nar, hatoingia motoni. Rajulun, mtu ambaye bakat aina, macho yake yametoa machozi, khaufa min Allah, kwa ajili ya kumwogopa Allah, kwa ajili ya kumtaja Allah. Hatta yauda al-labanu ila dhari, labda maziwa yakiweza kurudi katika ziwa lake, kitu ambacho ni muhali. Wanachuoni wa mantiki wanakuambia haiwezekani. Kwa ajili hiyo, fanya utaratibu wako, fanya dua zako, kaa kikao chako, lakini machozi huna tuskabul abarat, machozi yanamwagwa hapa. Kama hutolia hapa, sijui utakwenda kulia wapi tena. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie ibada iliyokubaliwa, ibada iliyofaulu, ibada iliyokuwa imetakiwa wajha Allahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh. Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asante Sheikh Othman. Sasa tumefikia mwisho wa ratiba.